Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la sayansi na tutaangalia mada isemayo mfumo wa uzazi. Kwa kuangalia utangulizi kwa ufupi, nasema kwamba ulipokuwa darasa la tano ulijifunza kwa kiasi sehemu za mfumo wa uzazi wa mwanamke na mwanaume na kazi zake. Pia katika sura hii ya 17 ulijifunza kuhusu balehe, mabadiliko yanayotokea katika kipindi hicho yakiwemo mabadiliko ya mfumo wa uzazi. Katika sura hii utajifunza kuhusu mfumo wa uzazi na kasoro zinazoweza kutokea katika mfumo wa uzazi wa mwanamke na mwanaume. Pia utajifunza dalili za mimba, ukuaji wa mimba, dalili na taratibu za kujifungua. Vile vile utajifunza maana ya umuhimu wa uzazi wa mpango. Umuhimu utakaopata utakuwezesha kuchukua tahadhari na kuepuka changamoto zinazotokana na mfumo wa uzazi. Kwa kuanza moja kwa moja, tunaweza kuangalia mfumo wa uzazi wa mwanamke. Nasema kwamba mfumo wa uzazi wa mwanamke una sehemu kuu nne ambazo zimeundwa na ovari, mirija ya falopia, uterasi na uke, kama kielezo namba 1 kinavyoonyesha. Tunaona kwamba mfumo wa uzazi wa mwanamke imeundwa na sehemu kuu nne, na sehemu kuu nne hizo zimeundwa na moja, ovari; namba 2, mirija ya falopia; namba 3 ni uterasi na ya 4 ni uke. Tuangalia katika mchoro wetu hapa ambao unaonyesha mfumo wa uzazi wa mwanamke. Tukiangalia kama tulivyoweza kuorodheshea majina na kuweza kuonyesha sehemu za mfumo wa uzazi wa mwanamke, hapa juu tunaonyesha hii ni mrija wa falopia, inayofuata ni funnel ya falopia, ya tatu ni ovary kama inavyoonekana katika mchoro wetu. Ovary ukaa sehemu mbili ambazo ni upande wa kulia na upande wa kushoto. Pia tunaonyesha katika sehemu ya hapa katikati ndipo huitwa uterus. Ukuta wa uterasi huwa kwa nje ya uterasi, ikifuatiwa na shingo ya uzazi. Kwa chini tunaona sehemu ya uke na sehemu ya mwisho huitwa vulva. Baada ya kuangalia mchoro ambao unaonyesha sehemu za mfumo wa uzazi wa mwanamke, tena moja kwa moja kuangalia mfumo wa uzazi wa mwanaume. Ukiangalia mchoro wa mfumo wa uzazi wa mwanaume, utagundua kwamba mfumo huo una sehemu za nje ambazo ni uume na korodani. Pia huo una sehemu za ndani. Sehemu za ndani za mfumo wa uzazi wa mwanamume zimeundwa na mirija ya manii, kifuko cha shahawa, tezi dume na tezi za kopa kama inavyoonyeshwa kwenye kielezo namba 2. Tunaambiwa kwamba sehemu za ndani za mfumo wa uzazi wa mwanaume zinaundwa, kwanza inaundwa na mirija ya manii, ya pili inaundwa na kifuko cha shahawa, tatu tezi dume na ya nne tezi za kopa. Na hii tunaweza kupitia katika mchoro wetu hapa chini ambao unaonyesha mfumo wa uzazi wa mwanaume. Tukiangalia katika picha yetu hapa, huu ni mchoro ambao unaonyesha mfumo wa uzazi wa mwanaume. Tukiangalia na upande hapa juu, hichi ni kibofu cha mkojo, fuatiwa na kifuko cha shahawa ambao inakaa kwa hapa chini chini ya mfuko kibofu cha mkojo, ikifuatiwa na tezi dume kama tunavyoona katika picha yetu. Vile vile sehemu ya hapa chini pia huitwa tezi za kopa, ikifuatiwa na urethra, mrija wa manii, korodani na mwisho ni sehemu ya uume. Tezi dume hutoa majimaji mazito yenye utelezi. Tunaona kwamba kazi mojawapo ya tezi dume katika mfumo wa uzazi wa mwanamume Ni kwamba inatoa majimaji mazito yenye utelezi. Majimaji hayo yana virutubisho vinavyozifanya mbegu za kiume kuwa hai, zikiwezesha kuogelea na kulifikia yai ili kuirutubisha. Tunaona kwamba majimaji haya ndio yanayosaidia mbegu za kiume kuweza kuishi na kuwa hai, na pia inasaidia mbegu za kiume kuweza kuogelea ili kuweza kuifikia yai ili kuweza kuirutubisha. Pia hupunguza tindikali iliyopo ndani ya uke wa mwanamke ambayo inaweza kuua mbegu za kiume. Pia tunaona kwamba majimaji haya mazito ambayo hupatikana kwenye tezi dume pia inasaidia kuweza kuua tindikali inayopatikana ndani ya uke ambazo zinaweza kupelekea kuua mbegu za kiume. Tezi za Kopa hutoa ute wa alkali ambao husaidia kupunguza tindikali isiyobakizwa na mkojo katika njia zinazopitisha mbegu za kiume kutoka nje ya uume. Pia kazi ya tezi kopa kama tunavyoambiwa hapa, tunaambiwa kwamba tezi kopa kazi yake katika mfumo wa uzazi wa mwanaume inasaidia kuweza kuua tindikali za mkojo ambazo zinaweza kubakia baada ya kukojoa. Vile vile tunaambiwa korodani ndiyo eneo la msingi kwenye mfumo wa uzazi wa mwanaume. Tunaambiwa kwamba sehemu ambayo ina umuhimu zaidi katika mfumo wa uzazi wa mwanamume ni korodani. Tunaambiwa kwamba korodani ndiyo mahali ambapo mbegu za kiume huzalishwa. Mbegu hizo zikishakomaa husafirishwa kupitia mirija ya manii hadi kwenye tezi dume. Naona kwamba kazi mojawapo ya korodani katika mfumo wa uzazi wa mwanaume ni huweza kuzalisha mbegu za kiume, na baada ya kuzalisha mbegu hizi za kiume, na kwamba husafiri moja kwa moja kupitia mirija ya manii kwenda kwenye tezi dume. Pia tunaambiwa kwamba uume ni kiungo chenye misuli na mishipa mingi ya damu. Kazi yake ni kupitisha mbegu ya kiume hadi kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke wakati wa tendo la kujamiana. Na kazi mojawapo au kazi kuu ya sehemu ya uume katika mfumo wa uzazi wa mwanamume ni kuweza kupitisha mbegu za kiume hadi kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke, na hili hufanyika wakati wa tendo la kujamiana kati ya mwanaume na mwanamke. Vilevile tutaangalia kasoro katika mfumo wa uzazi. Je, ni kasoro zipi ambazo zinaweza kujitokeza katika mfumo wa uzazi? Zipo kasoro kadhaa zinazoweza kutokea katika mfumo wa uzazi wa mwanamke na mwanamume. Kasoro hizi zinaweza kusababisha mtu asiweze kutunga au kutungisha mimba. Tunaona kwamba kasoro ambazo zinaweza kujitokeza katika mfumo wa uzazi wa mwanamke na mwanamume huweza kupelekea mtu kushindwa kutunga au kutungisha mimba. Tunaona kwamba kasoro katika mfumo wa uzazi wa mwanamume, moja kati ya kasoro katika mfumo wa uzazi wa mwanamume ni ugumba. Hiyo ni mojawapo ya kasoro katika mfumo wa uzazi wa mwanaume, na kwamba mwanaume anapokuwa na ugumba, hii hupelekea kushindwa kutungisha mimba katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. Hii ni hali ya mwanamume kushindwa kutungisha mimba. Tunaona kwamba ugumba ni hali ambayo mwanaume anashindwa kutungisha mimba. Ugumba kwa mwanamume husababishwa na mambo mbalimbali ikiwemo kutoa mbegu chache mno, hivyo hupunguza uwezekano wa kulifikia yai. Tunaona kwamba mojawapo ya sababu ambayo huweza kupelekea ugumba kwa mwanamume ni kuweza kutoa mbegu za kiume chache ambazo haziwezi kuweza kuifikia yai la mwanamke na kuweza kurutubisha. Kwa hiyo inaweza kupelekea mbegu hizo kushindwa kurutubisha la yai hile Pia tunaona kwamba sababu nyingine ni kuwa na mbegu dhaifu zisizo na uwezo wa kuogelea kulifikia yai. Tunaona kwamba sababu nyingine ya pili ambayo kupelekea ugumba kwa mwanamume ni mbegu kuwa dhaifu na kutokuwa na uwezo wa kuogelea ili kuweza kulifikia yai. Kuzalisha mbegu zenye upungufu, kwa mfano kukosa mkia, kuwa na mikia miwili, kukosa kichwa au kuwa na umbo lisilo la kawaida. Tunaambiwa kwamba sababu ya pili ambayo kupelekea ugumba kwa mwanamume nimeambiwa ni kwamba ni kuwa na mbegu dhaifu zisizo na uwezo wa kuogelea kulifikia yai. Na ni vitu gani za kupelekea mbegu hizi kuwa dhaifu ili kushindwa kufikia yai? Moja, tunaambiwa kwamba mbegu hizi huweza kuzalishwa zikiwa na upungufu. Kwa mfano, huweza kuzalisha mbegu ambayo inakosa mkia. Hii huweza kupelekea mbegu hizi kushindwa kuogelea na kuweza kulifikia yai. Vile vile kuwa na mikia miwili. Unapokuwa unazalisha mbegu ambazo zina mikia miwili, pia hii huweza kupelekea kushindwa kulifikia yai ili kuweza kurutubisha. Kitu kingine ni kukosa kichwa au kuwa na umbo lisilo la kawaida. Pia mwanamume anapokuwa anazalisha mbegu ambazo hazina kichwa au zinakuwa na umbo ambalo silo la kawaida, hii pia inaweza kupelekea kushindwa kutungisha mimba au kushindwa kufikia yai ili kuweza kutungisha mimba. Hizi ni sababu za kupelekea ugumba kwa mwanamume. Aidha, kinga ya mwili inaweza kushambulia mbegu za kiume na hivyo kupunguza idadi yake. Vile vile korodani zinaweza kushindwa kutengeneza mbegu za kiume kutokana na magonjwa au upungufu wa homoni. Tunaambiwa kwamba ni kitu kingine ambacho kinapelekea ugumba kwa mwanamume ni pale kinga ya mwili inaposhambulia mbegu za kiume na hivyo inaweza kupunguza idadi ya uzalishaji wa mbegu za kiume. Vile vile tunaambiwa kwamba korodani zinaweza kushindwa pia kutengeneza mbegu za kiume. Hii ni kutokana na magonjwa mbalimbali na au upungufu wa homoni ambao mwanamume anaweza kuwa anapata. Sababu nyingine ya ugumba ni mirija ya kupitisha mbegu za kiume kuziba kutokana na magonjwa ya ngono kama vile kisonono na kaswende. Tuna kwamba sababu nyingine ya pili ambazo kupelekea ugumba kwa mwanamume ni kuziba kwa mirija ya kupitisha mbegu za kiume. Na kwamba mirija ile inapokuwa inaziba, hii inapelekea mbegu za kiume kushindwa kupita na kuogelea ili kuweza kulifikia yai. Na tunaambiwa kwamba mishipa hii huweza kuziba kutokana na magonjwa ya ngono kama vile kisonono pamoja na kaswende. Uume kushindwa kusimama ni kasoro nyingine inayoweza kutokea katika mfumo wa uzazi. Tumeweza kuona sababu nyingine au kasoro ya kwanza tuliyoweza kuiona ni ugumba, lakini hapa pia tunaweza kuangalia kasoro ya pili katika mfumo wa uzazi wa mwanamume ni uume kushindwa kusimama. Nasema hii ni mojawapo ya kasoro ambazo kupelekea mwanamume kuweza kupelekea kutokea kasoro katika mfumo wa uzazi wa mwanaume. Hali hii inaweza kusababishwa na uzee, magonjwa kama kisukari na shinikizo la damu. Na kama mwanamume anaposhindwa kusimamisha uume, hii inaweza kutokea kutokana na uzee, pili, shinikizo la damu na vile vile magonjwa kama kisukari. Sababu nyingine inaweza kupelekea uume kushindwa kusimama ni tatizo la msongo wa mawazo, tohara isiyo sahihi, matatizo ya saikolojia na kutoa homoni kidogo ya testosterone, aidha kuumia sehemu ya chini ya uti wa mgongo na kupooza husababisha hali hii. Tunaona kwamba pia mwanaume anaposhindwa kusimamisha uume, sababu nyingine inaweza kupelekea mwanaume kushindwa kusimamisha uume anapokuwa na msongo wa mawazo, Pia tunaona kwamba tohara isiyo sahihi pia inaweza kupelekea au kuwa chanzo cha mwanamume kushindwa kusimamisha uume. Baada ya kuangalia kasoro katika mfumo wa uzazi wa mwanamume, tuangalie kasoro katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. Kama ilivyo kwa mwanamume, zipo pia kasoro katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. Kasoro mojawapo katika mfumo wa mwanamke ni ugumba. Tunaona kwamba pia mwanamke anaweza kuwa na kasoro ya ugumba kama ilivyo kwa mwanamume. Tunaona kwamba ugumba kwa mwanamke unasababishwa na mambo mbalimbali ikiwemo mayai kushindwa kupevuka. Hali hii hutokana na matatizo ya uotaji wa homoni. Matatizo haya yanaweza kusababishwa na tezi ya pituitary kushindwa kutoa homoni. Tunaona kwamba kwa mwanamke ugumba unaweza kutokea pale mayai yanaposhindwa kupevuka, na hii tunaona kwamba inaweza kusababishwa na tezi ya pituitary inaposhindwa kutoa homoni ambayo itaanza moja kwa moja kwenda kurutubisha yai la kupevusha yai kwa mwanamke. Vile vile tunaona kwamba ovari kushindwa kutoa homoni ya estrogen au progesterone ya kutosha. Aidha, ugumba unaweza kusababishwa na kuziba kwa mirija ya kupitisha mayai kutokana na magonjwa ya ngono kama kisonono pamoja na kaswende. Na kwamba pia kitu kingine ambacho kinaweza kupelekea ugumba kwa mwanamke ni pale mirija ya kupitisha mayai inapokuwa inaziba. Na tunaambiwa kwamba mirija hii ya kupitisha mayai inapokuwa inaziba inatokana na magonjwa ya ngono kama vile kisonono, kaswende pamoja na pangusa. Magonjwa haya yanaweza kuifanya mirija iwe miembamba au minene na makavu, hivyo huzuia yai lisiweze kupita. Vile vile ugumba unaweza kusababishwa na viumbe kwenye miji ya mimba ambao husababisha kinitete kisiweze kujishikiza vizuri au na hivyo mimba kutoka. Mlango wa kizazi unaweza kupata madhara kutokana na matatizo ya uzazi au kutoa mimba. Hali hii inaweza kusababisha shingo la kizazi kujifinya, kupanuka sana au kushindwa kutoa ute unaoziwezesha mbegu za kiume kupita na kulifikia yai. Pia tunaona kwamba ugumba pia unaweza kutokea pale mwanamke anapokuwa anapata mimba na mimba kushindwa kujishikisha katika mfuko wa uterasi na kuweza kutoka. Kwa hiyo hii pia inaweza kupelekea mwanamke kuwa na tatizo la ugumba na kutoweza kushika mimba. Utatuzi wa kasoro katika mfumo wa uzazi. Matatizo mengi ya kushindwa kutungisha au kutunga mimba yanatibika kama mtu atawahi kwenda hospitalini kupata matibabu au ushauri. Na kwamba ni kwa namna gani za kutatua matatizo haya ya mfumo wa uzazi au kasoro katika mfumo wa uzazi. Tumeweza kuona kasoro mbalimbali katika mfumo wa uzazi. Hapa tunaangalia ni kwa namna gani za kutatua makasoro hizi katika mfumo wa uzazi. Tunaambiwa kwamba kasoro hizi katika mfumo wa uzazi zote huweza kutibika endapo mwathirika ataweza kuwahi hospitali kupata matibabu pamoja na ushauri. Matatizo ya kisaikolojia yanatibika kwa kupata ushauri. Matatizo ya homoni yanaweza pia kutatuliwa kwa kupewa homoni inayosekana au kupunguza au kupungua mwilini. Baada ya kuangalia kwa namna gani za kutatua kasoro katika mfumo wa uzazi, tuangalie zoezi letu hapa kwa ufupi, ambao tutakuwa tukamilishia somo letu kwa siku ya leo. Swali la kwanza tunaambiwa kwamba jibu maswali yafuatayo kwenye daftari lako. Swali la kwanza, andika neno kweli kwa sentensi iliyo sahihi na neno si kweli kwa sentensi ambayo siyo sahihi. Herufi A, ugumba hutokea kwa mwanamke tu. B, uume kushindwa kusimama sio ugonjwa wa kurithi. C, baadhi Ya magonjwa ya ngono yanaweza kusababisha ugumba. D. Sehemu ya uke ina hali ya alkali. E. Kwa kawaida mbegu za kiume zina mikia mingi. Swali la pili, taja sehemu mbili za nje za mfumo wa uzazi wa mwanamume na eleza kazi zake. Swali la tatu, taja sehemu nne za ndani ya mfumo wa uzazi wa mwanamume na eleza kazi zake. Swali la nne, eleza kasoro zinazoweza kutokea katika mfumo wa uzazi wa mwanamke na mfumo wa uzazi wa mwanamume. Nitarudia. Eleza kasoro zinazoweza kutokea katika mfumo wa uzazi wa mwanamke na mfumo wa uzazi wa mwanamke. Na kufikia hapo tutafikia mwisho wa somo letu kwa siku ya leo. Asanteni, tukutane tena katika mwendelezo wa somo letu katika kipindi kijacho.